Karibu katika hadithi ya Sungura Mjanja na mgogoro wa Simba na Swala. Hapo zamani za kale, pori la mlimani pale pale lilijulikana kwa utulivu na uzuri wake. Wanyama waliishi kwa mshikamano, kila mmoja akiheshimu maisha ya mwenzake. Mito ilitiririka, ndege waliimba na miti mirefu ilitoa kivuli kilichokuwa kama neema ya mbinguni. Lakini amani haikai bure. Siku moja jambo kubwa lilitokea. Simba ambaye ni mfalme wa pori aliamka na hasira sana. Ngurumo yake ilitikisa kila kona ya msitu. Kisha Simba alisema,
Swala ameivunja sheria ya kifalme.
Simba alinguruma, kisha aliendelea na kusema,
Amevunja mpaka wangu. Amekula majani katika pori langu la kifalme.
Swala aliyekuwa mpole na mpenda amani alishangaa sana, kisha alisema,
Lakini mfalme.
Alijitetea kwa sauti ya upole, kisha aliendelea na kusema,
Majani yale yalikuwa yameota upande wa bonde la wazi, sio katika mpaka wa kifalme. Na hata kama ni hivyo, sikujua mipaka hiyo imehamishwa.
Simba hakutaka kusikia. Akaitisha mkutano wa dharura chini ya mti wa miiba mikubwa, ule uliokuwa ukihifadhi kumbukumbu ya matukio ya kale. Katika mkutano huo, wanyama wa aina zote walihudhuria, ambaye ni tembo, nyani, fisi, pundamilia na hata chura waliotoka mtoni. Lakini msisimko mkubwa ulikuwa pale Sungura Mjanja alipoingia, akitikisa masikio yake marefu huku akicheka polepole. Sungura alikuwa mjanja, mcheshi, lakini mwenye hekima kubwa sana. Alijulikana kwa kutatua migogoro mikubwa kwa njia zisizotarajiwa. Kisha Sungura alisema,
Naona moto unawaka. Tunahitaji maji ya hekima kuzima huu moto kabla haujaunguza pori lote.
Simba alimkazia macho, kisha akasema,
Unasema kuna hekima ya kuzima uchokozi wa swala?
Swala naye akasema,
Naamini sungura ataona ukweli wangu.
Simba akasema,
Tumpe siku 3 sungura afanye uchunguzi. Akitoa uamuzi nitaheshimu.
Sauti za hekima ya sungura zilienea porini. Kila mnyama alingojea kwa hamu uchunguzi ukamilike. Usiku wa kwanza, sungura alitembea porini akisikiliza sauti za miti, akizungumza na nyuki waliokuwa wakikusanya asali, akazungumza na paa aliyekuwa karibu na eneo la tukio. Asubuhi ya tukio, paa alisema,
Oh, swala alipita huku, alikula majani kando ya mto mdogo. Sijui kama ni mpaka wa kifalme.
Siku ya pili, sungura akamtembelea kobe, mzee wa hekima aliyeishi karibu na mti mkubwa wa mvinje. Kobe akamwambia sungura,
Mipaka ya kifalme ilibadilishwa na simba mwenyewe wiki 2 zilizopita, lakini hakuwataarifu wanyama wote. Huu ni mgogoro wa mawasiliano.
Siku ya tatu, sungura alikwenda moja kwa moja kwa simba, kisha akasema,
Ewe mfalme, kuna jambo linahitaji jicho la pili. Swala hakujua mpaka mpya.
Simba akavuta pumzi ndefu, kisha akasema,
Lakini heshima yangu kama mfalme.
Kisha zilipita siku 3. Mkutano mkubwa zaidi ulifanyika. Wanyama wote walikusanyika, simba, swala na hata fisi aliyekuwa akishangilia vurugu kwa furaha yake binafsi walihudhuria wote. Sungura akasimama juu ya jiwe kubwa, kisha akasema,
Nimechunguza, nimesikiliza, nimeelewa. Kwanza, ni kweli swala alikula majani karibu na mpaka mpya wa kifalme.
Swala akainama kwa heshima, kisha akasema,
Ni kweli.
Sungura akaendelea,
Lakini mabadiliko ya mipaka hayakutangazwa rasmi. Hii ilisababisha mkanganyiko. Ni kosa la mfumo, si kosa la nia.
Simba akafumba macho na kusema,
Na heshima yangu je?
Sungura akatabasamu, kisha akasema,
Mfalme mwenye hekima husababisha bila kulipiza. Wewe ukisamehe utaonekana kuwa mwerevu zaidi kuliko mwoneaji.
Kisha sungura akaanzisha wimbo wa pori, akaanza kuimba,
Pori letu liwe moja, chuki tuzikanyage, simba swala wapendane, tusherehekee kwa furaha.
Wimbo huo ukaimbwa na wanyama wote kwa furaha. Usiku huo kulikuwa na sherehe kubwa. Wanyama walicheza hadi alfajiri, lakini kumbe kuna waliochukizwa, ambaye ni fisi na mbweha. Walikuwa wakisubiri pori likanganyike ili wachukue nafasi ya kutawala kwa hila. Wakaamua kuharibu jina la swala. Waliandika maandiko ya uongo mitini, wakisema swala alimdhulumu simba makusudi. Sungura aliposikia hili, akaanzisha mtego. Aliandika ujumbe feki akisema kuna mkutano wa siri wa kupanga mapinduzi kwenye pango la fisi. Usiku huo fisi na mbweha waliingia pangoni kupanga, wakifikiri ni wao tu, kumbe wanyama wengine waliwekwa humo na sungura kama mashahidi. Wakawekwa mtegoni na kukamatwa kwa kosa la uchochezi. Simba aliwaonya vikali, lakini kwa hekima ya sungura hakupewa adhabu kali, bali walifanywa kuwa walinzi wa mipaka, kazi ngumu sana, ili wajifunze. Miezi michache baadaye, pori la mlimani pale pale lilizidi kunawiri. Swala alipewa nafasi ya kuwa mjumbe wa amani. Simba alibaki kuwa mfalme mwenye busara, na sungura je, alifanywa kuwa mshauri mkuu wa kifalme, na kila wiki aliendesha darasa la hekima kwa wanyama wote porini, kutoka kwa fisi hadi kwa rara. Je, umejifunza nini kupitia stori hii? Mimi nimejifunza kuwa migogoro mingi hutokana na kutoelewana. Hukumu ya haraka huzaa vita, lakini busara huzaa amani. Na wakati mwingine usijifanye unajua, omba hekima ya sungura mjanja. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa comment. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine ijayo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.